Maneno ya wimbo huo ni kwamba Bwana Yesu ndo anatuongoza kwa kila jambo. Yeye ndiye anayetulinda na kutupa afya nzuri. Ana kusudi jema na sisi. Hey! Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni shukurani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
My beloved brethren, it's great gratitude to God of the Founder Mother through his servant.
Ametujalia, ametufikisha siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
He has enabled us. He has brought us to this Thursday, a day for prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya maombi, siku muhimu sana.
A day for intercession. A very important day indeed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale maombi ya leo, maombi ya muhimu sana, maana kuna watu wengi wanakuja kuliko hao walioko hapa,
Our today's prayers are very important prayers because there are many people coming more than the way we are.
wako kila sehemu.
They are from all parts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi hayo
Those prayers
yatawalinda, watasafiri kwa amani vile alivyoleta Mungu watu wake saa hii, na endelea kuwalinda watu wake
will protect them. They'll travel safely. The way God has brought his people, he will continue protecting his people.
kwa maombi awaombeayo mtumishi wa Mungu usiku na mchana.
Through those prayers, the servant of God, day and night.
Na sisi nasi tukipiga magoti tunamwombea mtumishi wa Mungu.
And we too, when we kneel, we will pray for the servant of God.
Mungu amtie nguvu maradufu, Mungu amwezeshe maradufu, Mungu amuondolee kila aina ya uchovu.
God to strengthen him doubly. God to enable him doubly. God to remove every kind of tiredness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amupe amani, ampe furaha.
To give him peace. To give him joy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana huo umati unaokuja unatazamia kula na kunywa kutoka kinywani mwake, na Mungu wa mwanzilishi yeye yuko tayari kumpa kila neno la kuwashibisha wote wajao.
Because the time coming, we are expecting to eat and drink from his mouth. And God of the founder is much ready to give him every word, to give to people who are coming.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana vile Mungu ametuleta na mtumishi wa Mungu tuko naye, yeye yuko tayari, anatazama, anatafuta wale wenye kutaka kusikiliza.
So I'm very much grateful to God, the way God has brought you. And we have the servant of God with us. He is much ready. He is seeking those who desire to hear.
Ukija kanisani uwe na njaa ya kusikiliza, kusikiliza.
When you come to church, have the hunger of listening. You listen.
Kwa hivyo tuwe tayari, tutulie.
So let's be ready. Be settled.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Je, mko tayari kupokea?
Are you ready to listen?
Haya, tutulie sasa, neno linakuja pale pale.
So let's be settled, because the word is coming right there.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi.
Welcome, servant of God. Speak to us.
Haya ni masaa yako, karibu sana, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi atakalokujalia jioni ya leo.
These are your hours. Welcome so much. Tell us every word God of the Founder Mother will give you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much.
Amen.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda
for securing us
hata tumefikia jioni ya leo
until we've gotten to this evening
ya Alhamisi.
of a Thursday.
Tunashukuru kwa ninyi kulindwa
We are grateful for you being secured, even getting here safely,
hata kufika salama, tukiamini ya kwamba hata wale walio nyuma,
believing that those who are still on the way, the way our elder has said,
kama mzee alivyosema, walio nyuma ni wengi zaidi.
those who are still on the way are many.
Tukiona mmewezeshwa kufika,
But when you see that you've been enabled to come,
ni ishara kuonyesha mnapenda Mungu.
it's a sign showing that you love God.
Maana hali ni nzito ya maisha,
Because the state of life currently,
ni kama lori imebeba overloading
it's like a lorry that is overloaded
na iko barabarani inatembea
and it's on the road moving.
kutoka Kongo, wako wa Kongo,
All the way from Congo, we have people from Congo.
Amen.
Haya.
Amen.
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 Haya, umeona Kongo vile amani ni nyingi zaidi.
Have you seen Congo? Amen.
Kuonyesha Kongo kuna furaha nyingi zaidi imezidi.
To show that there's so much joy.
Na Waganda wapo,
And we have Ugandans too.
na Watanzania wapo, wako nyuma wanakuja.
I know there are Tanzanians and others are still coming.
Lakini wapo wamefika hapa hivi.
But there are some who have already arrived.
Wahubiri. Ndio narudia kusema Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
That's why I repeat saying, God of the founder bless you so much.
Pamoja na changamoto hizo zote,
Together with the challenges of life,
tena mmewezeshwa kufika kuonyesha mmejikana, mmekusudia,
again you've been enabled to come to show that you've denied yourselves and you've purposed, you've loved.
mmependa, ndio maana mlitiwa nguvu kufika.
That's why you've been strengthened to come.
Na tunaamini hata walio nyuma nao Bwana Mungu wetu atawafikisha salama salama.
We believe in those ones who are still on the way. The Lord our God will enable them reach here safely.
Bila imani huwezi kupendeza Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Ukiona wewe mwongofu wa kufurahi kwa sababu umeshiba, kwa sababu umepataje za moyo wako, ndio una furaha, huna imani.
When you find that you are a Christian who rejoices because you are filled or because you've gotten your heart desires, that's when you rejoice. You do not have faith.
Huna imani.
You do not have faith.
Amen.
Amen.
Mwongofu wa haja zako zimepatikana,
A Christian, whether you've attained your desires
shida zako zimeondoka,
or your problems have gone away, you've gotten your needs, that's when you have a lot of joy.
mahitaji yako umepata, ndio una furaha nyingi, huna imani.
You do not have faith.
Mwenye imani hata hajashiba, hajafikia haja zake, tabu ziko pale, wamuona na furaha na kwa Mungu wao.
One who has faith, even if he's not filled, he has not attained his desires, problems are still there, you will see him rejoicing in God of.
Ana amani kwa Mungu.
He has peace in God.
Moyoni anaamini ya kwamba shida hizi Bwana ataniondolea.
In his heart he believes that the Lord will take away these problems.
Na kwa sababu ya amani hiyo na furaha hiyo, utaona kesho amepata.
And because of that peace and that joy, you'll find that tomorrow he has received.
Lakini ukiona wewe umongofu wa mfuko una peni ndio unafurahi,
But when you find that you are a Christian, you rejoices when your pockets are filled, you do not have faith.
huna imani. Ndio imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo.
Faith comes by hearing the word of Christ.
Utapata imani kwa Mungu maana umesikia neno lake na kuliamini.
You receive faith from God because you've heard his word and you've believed it.
Haleluya.
Hallelujah.
Utapata imani kwa Mungu
You'll get faith in God
kwa kusikia na kuamini neno lake.
by hearing and believing his word.
Linasema nini?
What does it say?
Ndio nikakwambia mwenye imani hata huwezi kujua ana shida,
That's why I told you that one who has faith, you cannot even tell he has problems.
huwezi kujua ana tabu.
You cannot notice he has problems.
Utafanya kusikia tu anasema mimi nimekuwa na ninyi hapa, lakini nilikuwa na changamoto zile na zile na zile, lakini Bwana Mungu wa amenifungua, ameniponya, ameniokoa.
You just hear him saying that I've been having this problem, but I have these challenges and that challenge. But the Lord God of has delivered me and has healed me, has saved me.
Hata utashangaa.
You will be surprised.
Utashangaa hata alikuwa hafanani.
You will be surprised he did not look like.
Kumbe wewe ulikuwa na shida hiyo.
So he had that problem
Maana alikuwa anajifurahisha kwa Bwana, alikuwa na imani kwa Bwana.
because he was rejoicing in the Lord and he had faith in the Lord.
Lakini mtu wa kunyauka, maana ana shida imekuja, ana upungufu maishani,
But one who withers, because he has a problem that has come and has deficiencies in life, he does not have faith in God.
ana imani kwa Mungu. Mwenye imani kwa Mungu anafurahi siku zote, siku zote, siku zote.
One who has faith in God rejoices always, always, always,
Maana shida zake amemkabidhi Bwana, matatizo yake amemkabidhi Bwana,
because he has committed his problems unto the Lord. He has committed his tribulations unto the Lord.
tabu zake amemkabidhi Bwana, na anajua Bwana ni mwaminifu, atafanya.
He has committed his problems unto God. He knows God is faithful. He will do.
Sasa anafurahi tayari, hangoji afanye ndio aseme kumbe.
So he rejoices. He does not wait for it to happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida iko, lakini amemkabidhi Bwana.
The problem is still there, but he has committed to the Lord.
Anaamini Bwana atafanya.
He believes the Lord will do.
Shida hii ataniondolea, tabu hii ataniondolea.
He will take away this problem. He will take away these tribulations.
Na ana imani kwa Bwana, maana amesikia neno lake.
And he has faith in the Lord because he has Heard his word.
anauona uwezo wake katika neno lake na shuhuda alizozisikia kwa Mungu, kwa waliofanyiwa, kwa waliotendewa, kama ulivyosikia jana.
He sees his power through his word and the testimonies that he has heard from God, through those who are done for, those who are done for, the way you heard yesterday.
Amen.
Amen.
Kutii mume ni nini?
What is to be submissive to your husband?
Na kupenda mke ni nini?
And what does it mean to love a wife?
Maisha ya kuishi mnafiki mbele za Mungu, kwa sababu mtu hapendi Mungu.
The life of living with guilt before God. Because one does not love God.
Kwa hivyo sikiliza, usingoje tu mahali mhubiri anaomba ndio wasema naye.
So listen. Don't just wait for the prayer session.
Anaomba, wataka upone.
Yes, he's praying. You want to be healed.
Umeamini, unaamini Mungu anaweza, umemsikia wapi?
You believe that God has power. Where did you hear it from?
Haleluya.
Hallelujah.
Una imani hata wataka afanye kazi,
You have faith. The work has not yet been done.
umeusikia wapi?
Where did you hear about him?
Haleluya.
Hallelujah.
Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes by hearing the word of Christ.
Mimi nikawa na kuoza kwingi na matatizo mengi na tabu nyingi,
I had so many problems and so many tribulations,
lakini nikasikiza watu wa Mungu, baba missionary na watumishi wa Mungu na wahubiri wake.
but I listened to the men of God, our founding father, and the servants of God, and his preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nikisoma Biblia ndivyo vilivyo kabisa.
Reading the Bible the way it is, that Lazarus had decayed on the fourth day, and again God restored his life.
Lazaro ameoza siku ya nne, tena Mungu akatia uhai ndani mwake. Bwana Yesu akatia uhai ndani mwake.
Jesus restored his life.
Bwana Yesu akatia uzima ndani mwake.
Jesus restored his wholeness.
Basi mimi bado niko hai, ni zaidi ya Lazaro.
So I'm still alive. I'm more than Lazarus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni zaidi ya Lazaro.
I'm better than Lazarus.
Yeye damu zilikuwa zimekauka,
His blood had dried up.
nyama imeachana na mifupa siku ya nne, hata ananuka.
The flesh had separated from the bones. He was even stinking.
Tena Yesu akatia uhai ndani mwake.
And again, God restored life in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikaamini hizi tabu zangu hizi, huyo aliyefufua Lazaro, hata mimi atanifufua, hata mimi atatia uhai ndani mwangu.
So I believed that my problems, he who resurrected Lazarus, I too, he will raise me. He will instill life in me.
Nikawa nikiimba hapa nafanana sina matatizo.
I used to sing here. I appear like I do not have problems.
Matatizo yako, lakini najifurahisha kwa Bwana.
I had so many problems, but I was rejoicing in the Lord.
Jifurahisha kwa Bwana.
I delight myself in the Lord.
Jifurahisha kwa Bwana.
I delight myself in the Lord.
Jifurahisha kwa Bwana.
I delight myself in the Lord.
Na Bwana alisema furahini kwake siku zote.
The Lord said that delight in him always
Siku zote, kwani ni za mema, lakini siku zote ufurahi.
are all days of good, but always you should rejoice.
Maana yake uwe na imani kwake.
That means that you have faith in him.
Kule kujifurahisha siku zote na kule kuchangamka siku zote na kule kufurahi siku zote, nikaona Mungu wao mwanzilishi amenifikishia kupona mambo mengi mpaka leo bado hakuniponya.
Rejoicing always, and the way you cheer up always, rejoicing always, you will see God of the founder had made me to get healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku zote, siku zote, siku zote, siku zote
Always, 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 always,
ufurahi.
you rejoice.
Ndio mimi hujiuliza kwa siku zote ni za mema.
That's why I ask myself, are all days of good?
Basi furaha hiyo utakuwa nayo ukijaliwa kuuona ukuu wa Mungu.
So you'll have that joy when you are enabled to see the power of God.
Ikiwa alifanyia yule na akaokoa yule alikuwa hana amani nyumbani mwake, na akatia amani kwa yule alikuwa hana amani, na akatia yule mnyonge leo ana mema, basi Mungu huyo huyo mimi nami atanitia, mimi nami ataniinua.
If he did that to him, and he saved that one who did not have peace in his home, and he instilled peace to that one who did not have peace, and he made that one have goodness. Now that same God, he will give me too. He will exalt me too.
Sasa unafurahi maana unauona ukuu wa Mungu kwa sababu ulisikia, amen, uliona na kusikia.
So you rejoice because you see the power of God, because you've heard, amen, and you've seen, and you've heard.
Ndio mimi tangu mwaka wa 76 Januari tarehe 20, siku ya mimi kupokea Bwana Yesu,
So for me, from January 20th, the day I received the Lord,
Januari
January
tarehe 20 Januari 1976
on 20th, January, mwaka wa 1976, to this day, it's in the name of Jesus.
mpaka saa hii ni kwa jina la Yesu. Uzima wangu ni kwa jina la Yesu.
My wholeness is in the name of Jesus.
Amani yangu ni kwa jina la Yesu.
My peace is in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Na nilikuwa na tabu nyingi kwa sababu ya laana, kwa sababu ya dhambi, lakini nikafundishwa habari za Yesu kwamba alikuja duniani kuokoa watu na dhambi zao.
Amen. And I had so many problems because of a curse, because of sin. But I was taught about Jesus, that he came to this world to save men from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa kuamini, nikafurahi kwa Mungu wao mwanzilishi.
I was enabled to believe, and I rejoiced in God of the founder.
Basi mimi mara nyingine ukaa nikasema, asemaye Mungu hayuko ni muongo.
So sometimes I sit and say, he who says that God does not exist is a liar.
Amen.
Amen.
Si kwamba yalipona tu kwa siku moja.
It's not that it was healed in a day.
Nilikuwa nikiimba hapa na nina asthma, nimekesha hapa.
I used to sing here while having the asthma, but I was rejoicing myself in the Lord.
Lakini najifurahisha kwa Bwana, imangovo voya jabo dami wa Yesu.
That there is power in the blood of Jesus.
Na nimekesha na asthma.
And I've stayed overnight with asthma.
Lakini naamini Bwana Mungu wa
But I believe the Lord God of
alikuja Yesu kuniokoa.
Jesus came to save me, that I may have life and have it abundantly.
Tena niwe na uzima niwe nao tena. Basi.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio imani inakuja kwa kusikiza neno la Mungu.
That's why faith comes by hearing the word of Christ.
Ndio nakwambia mkutano huu tega masikio.
So I tell you that in this crusade, pay attention.
Kama ulianza na imani hiyo na leo mtu wa shaka, sikiliza kwa makini mafundisho.
If you started with that faith, and today you are one who doubts, listen attentively to the teachings.
Uliipoteza wapi imani hii?
Where did you lose your faith?
Haleluya.
Hallelujah.
Uliipoteza wapi imani hii?
Where did you lose your faith?
Maana Yesu hajabadilika.
Because Jesus has not changed.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
He's the same yesterday and today and forever and ever and ever and ever and ever and evermore.
Hajabadilika. Ulianza vizuri, imani ilipotea wapi kwa Mungu?
You started well. Where did you lose the faith in God?
Ulipokea nini?
What did you receive?
Ulitishika wapi?
Where were you scared?
Ndio tumekuja kukumbushana
So you've come to remind one another
na kuvivia nati zilizolegea kuzikaza.
and to tighten up the nuts that have become loose
Masupana yako yana Bwana Yesu,
by the span of the Lord Jesus, the word of God.
neno la Mungu. Kama ulivyosikia jana, tumekuja garage.
As you heard yesterday, we have come to the garage.
Kuna mabolti yamelegea humu mengi mengi mengi,
There are some bolts that have become loose.
yanataka kukazwa,
They need to be tightened.
yamelegezwa na shetani.
They have been loosened by the devil.
Tumekuja garage kukaza nati,
That's why we come to the garage for the nuts to be tightened.
kwamba hamjaokoka.
It's not that you are not saved.
Nati zimelegea humu nyingi.
The nuts are loosened.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumekuja service.
We have come for service.
Ukikubali kusavisiwa.
If you accept to be serviced.
Amen.
Amen.
Na ujue service mpaka ifunguliwe filter na nini, mafuta yote ya mwagwe.
And you should know that the service, the filter is removed and all the oil is spilled.
Sasa ukubali kusavisiwa sasa.
So you have to accept to be serviced.
Fundi aingie huko chini huko mfunguni huko afungue ya manati.
The mechanic goes under and loosens.
Waache kusema mtu kama mimi na mtu kama.
You stop saying like a person like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utatoka hapo umefanywa service
That's it. You will come out of this place having been serviced.
na nati zimekazwa.
Are the nuts having been tightened?
Haleluya.
Hallelujah.
Utatoka hapa nati imekazwa
You'll come from this place, the nuts having been tightened, and you have become a new creature.
na umekuwa kiumbe kipya. Amen.
Amen.
Wafilipi 4:4 uteremke hapo chini.
Philippians chapter 4, verse 4 downwards.
Oh, tumekuja service.
We've come for service.
Garage ya Bwana Yesu.
The garage of the Lord Jesus.
Ana masupana yeye.
He has spanners,
Masupana ya maonyo, ya mafundisho, ya unabii, ya nini.
spanners of prophecies and teachings.
Tusomee.
Read for us.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen.
Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which surpasseth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Siku zote furahini.
Always rejoice.
Paulo anasema siku zote.
Paul says always.
Siku zote ufurahi.
Always you rejoice.
Kivipi?
How?
Na hapa kuna njaa.
And there is hunger here.
Na hapa kuna kuuma.
And there is some pain here, and there are problems here.
Na hapa kuna tabu. Na hapa hakuna amani.
And there is no peace here.
Sasa nifurahi kivipi?
So how do I rejoice?
Maana unamwamini yeye kwamba dhiki hii na shida hii na tabu hii Bwana Mungu wa katika jina la Yesu Ataiondoa.
Because you believe in him. That this tribulation and this problem and this problem, the Lord God of, in the name of Jesus, He will take it away.
Ndio maana una amani.
That's why you have peace.
Ndio nikwambia mtu aaminie Mungu si rahisi kumuona amekunjamana uso.
That's why I told you that one who believes in God, it's not easy for you to see him sad.
Hata si rahisi kujua matatizo yake.
You cannot even tell he has problems.
Waweza kutembea naye kutoka hapa mpaka Mombasa
You can walk with him from here to Mombasa,
na ana matatizo, lakini hatafanana na matatizo.
and he has problems, but he will not appear like he has.
Si rahisi kufanana.
He does not look like he has problems
Anajifurahisha kwa Bwana.
because he rejoices in the Lord.
Anaamini Mungu atafanya njia.
He believes God will make a way.
Ikiwa alifanya kwa yule, akafanya kwa dada yule, na akaokoa Rimba pale, sasa hata mimi nami ataniokoa.
If he did it to that one, and he did to that sister, and he saved Rimba in that, so I too, he will save me.
Mwatembea naye hata mwaongea, lakini yeye anaomba Mungu kule moyoni.
You are walking with him, but in his heart he's praying that, Lord, thank you for saving me.
Bwana asante kwa kuniokoa na tabu. Sasa kuwa muongea na yeye kabisa yeye, lakini kule moyoni anaomba.
You might even be talking, but in his heart he's praying.
Kuomba si lazima ufunge macho, wala si lazima upige magoti.
Praying that you do not have to close your eyes, or you do not have to kneel.
Hata watembea unaomba kule moyoni na kumwambia Bwana asante kwa uzima, uniokoe pale na pale, na mwanangu yule na jirani yule.
You can be walking and you are praying to God and telling the Lord, thank you for life. Save me in this area, and save me in that area, and my child, and that.
Mungu anasikia.
And God hears.
Mungu asikia haya makelele.
God does not hear the noises.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasikia kule ile imani.
He hears the faith.
Hata ukasema yeye Mungu niokoe, hiyo sauti yako Mungu haisikii.
Even if you shout that, oh, God save me, God does not hear the voice.
Anaangalia hapo moyoni hapo.
He's looking at the heart.
Vile usemavyo ndivyo vilivyo pale moyoni.
The way you are asking, is it the way you are in the heart, not just the noise?
Si ile kelele ndio Mungu anasikia. Amen.
Amen.
Oh, kwa jina la Yesu toka.
In the name of Jesus, be cast out.
Ni sawa, ni sawa.
It's okay. It is very much okay.
Lakini hapa ndani
But inside,
unaamini hivyo?
do you believe so?
Mungu anaangalia hapa ndani.
God is looking for in the heart.
Hasikii hiyo sauti yako.
He does not hear the voice.
Haleluya.
Hallelujah.
Hasikii hiyo sauti yako.
He's not after that voice.
Anaangalia hapa moyoni mwako.
He's looking in your heart.
Vile ulivyotamka kwa jina la Yesu ndivyo unavyoamini pale.
The way you've uttered in the name of Jesus, is it what you mean in your heart?
Maana kinasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana. Haya, umemkiri kweli ni Bwana, lakini kuamini moyoni mwako.
Because it says that if you confess the Lord to be the Lord, but you do not believe in your heart.
Sasa hapo moyoni, je, waamini hivi?
So in your heart, you believe.
Amen.
Amen.
Maana kama ni hivyo basi kila mtu angepata.
Because if that was the case, everyone would receive.
Maana linatajwa jina la Yesu linatajwa kila mahali.
Because the name of God is called on everywhere.
Lakini si kila mtu atajaye anapata.
But not everyone who calls on his name receives.
Maana wanataja kama kawaida ya siku.
Because if you call it as it's a tradition that you pray in the name of Jesus, but in your heart, you feel like saying, will I manage?
Ni uombe kwa jina la Yesu. Lakini hapa moyoni unasikia kusema na itakuweje? Amen.
Amen.
Utapata. Upate.
You will receive. You will not receive.
Na kuna mwingine hata hasemi kwa sauti, lakini anaamini hapa moyoni.
And there's one who does not even pray loudly, but he believes in his heart.
Utaona amepata.
You will find that he has gotten.
Si kwamba tusiombe kwa sauti, lakini kitu kikubwa ni imani.
It's not that we should pray loudly, but the greatest thing is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukatoka jasho mpaka maombi mpaka jasho, Mungu haangalii jasho lako.
Even if you pray until you sweat, God does not look at the sweating.
Ile jasho lako Mungu halioni.
God does not look at the sweat.
Anaangalia hapo moyoni.
He looks at your heart.
Vile watoka jasho ndivyo unavyoamini pale moyoni.
The way you are sweating, is it the way you believe in your heart?
Amen.
Amen.
Weza kutoka jasho kumbe watishika kule moyoni wasema na hii ni nini?
You might be sweating, but in your heart you are doubting.
Huende ikawa ni kansa, huenda kule moyoni una shaka.
Could this be cancer? Because in your heart you are doubting.
Hutapata kitu.
You will not get anything. Amen.
Upate kitu.
You will not get. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi namuomba Bwana vile ninavyosema kwa jina la Yesu, nijaliwe kuamini hivyo moyoni.
That's why I pray unto the Lord. When I say in the name of Jesus, I be enabled to believe so in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukakesha kuomba kuanzia saa 12 mpaka asubuhi saa 12 ni sawa.
Even if you pray the whole night from 6 to 6 in the morning, it's okay.
Hata wahesabu masaa, mimi huwa naomba masaa 12.
You even count the hours and you say that I can pray for 12 hours.
Lakini je, umepata haja? Kile umekiomba kimekuja?
But what you asked for, have you received?
Si kwamba tusiombe masaa mengi.
It's not that we should not pray for many hours.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu haangalii yale masaa mengi.
But God does not count the hours.
Anaangalia imani moyoni.
He looks at the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Masaa mengi yaliyo na imani, yaliyo na hakika moyoni,
The many hours with faith in that have the certainty in the heart.
utapata haja za moyo wako.
You will receive your heart desires.
Huyu mzee, simama mzee Magaston.
This elder here,
Alifunga mpaka akakauka.
He fasted until he got solid.
Alipokuwa kwa dini huko.
He was in a religion.
Anaitwa Bishop Magaston Murabu.
He was called Bishop Magaston Murabu.
Hana mwana, akaambiwa ni ufunge ufunge saumu.
He did not have a child. He was told that you have to fast.
Sijui ni ya wiki ngapi vile.
I don't know for how many weeks.
2 weeks.
2 weeks.
Hakuna chakula, hakuna maji.
You neither eat or drink.
Mpaka sasa anaongea kama amejaa.
Until now he could speak, but there was still no child.
Hakuna mwana. Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka alipokuja hapa akafundishwa imani
Until when he came here and he was taught about faith
kwa Mungu.
in God.
Na kinachofanya mtu hata uombe una imani kweli na usipate ni dhambi.
And whatever makes one to pray, even if you have faith and you do not receive, it is sin.
Akajaliwa kuamini.
He was unable to receive, to believe.
Alipata mwana, si maombi ya kufunga wiki mbili.
He got a child without even fasting for 2 weeks. No.
Leo na watoto wangapi?
Today, how many children do you have?
Watoto 6.
6 children.
Kwa Mungu wa baba missionary, kwa ufunuo aliopewa.
In God of the Father Missionary, by the revelation he was given, when you see that you are praying and you don't get, there is usually a hindrance.
Ukiona waomba na hupati, huwa kuna kizuizi. Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio nawaambia mkutano usikilizeni.
That's why I tell you that in this crusade you listen.
Kuna wahubiri hapa wana ushuhuda wa kuokoa.
There are preachers here who have saving testimonies.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mmekuwa nao huko kabisa.
And you are with them.
Amen.
Amen.
Mhubiri, mshirika wa Miracle ni tajiri sana tena.
A preacher is a very rich person in miracle.
Mimi nisema mshirika wa Miracle ni tajiri mkubwa.
I usually say that a miracle follower is very rich.
Aje mhubiri huyu, aje mhubiri huyu, na ujaliwe kupokea, ujaliwe kupokea, ujaliwe kupokea, ujaliwe kupokea, na ujaliwe kupokea, na ujaliwe kupokea, na ujaliwe kupokea, na ujaliwe kupokea.
There, this comes, this preacher comes, then another preacher comes, and you'll be unable to receive. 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 You'll be unable to receive them. You'll be unable to receive. I mean,
Shetani atakaa wapi hapa mahali?
where will the devil dwell? No.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. No.
Huwa huamini.
Usually you do not believe.
Tuweza tembea na wewe mpaka Mombasa na shida yangu sitakwambia.
I can walk with you to Mombasa and I will not share with you my problems.
Nikwambie kwani wewe ni Mwokozi? Mimi naamini Mwokozi ni Yesu.
I know the Savior is the Lord.
Nitakushirikisha nikisikia kama ndugu, nikitaka nitakushirikisha.
I will share if I feel like, because the Bible says that two are better than one.
Maana kinasema chuo ni heri wawili kuliko mmoja. Na nikijua wewe waweza kuwa na maneno ya kunijenga nitakwambia.
If I know that you can have edifying words, but when I look at you, that when I tell you, you'll be scared.
Lakini nikikuangalia nikakwambia hayo yangu nawe utatishika. Utasema hata kama huyu ana maneno kama hayo, je, mimi nitaweza?
You'll say, so if he has such problems, will I manage?
Sikwambii.
I cannot tell you
Mpaka nikuangalie kwanza.
until I look at you, that if I share with you my problem, will you fall or will you be saved?
Kakushirikisha hii shida yangu, utaanguka au utaokoka? Nilikuwa nikaenda kumwambia mama mwanzilishi kule.
I used to go and tell the founder mother.
Namwambia mama mwanzilishi, unaniona hivi mimi?
I tell the founder mother, the way you see me, I have tribulations right there.
Nina mashaka huko. Huko kunaitwa huko Mombasani huko na shida, naumwa hivi, naumwa hivi, naumwa hivi.
It's called in Mombasa. I pray this way, I pray this way, because I know that she will save me.
Maana najua yeye ataniokoa. Ana maneno ya kuniokoa.
She has words to save me, but I don't share with everyone.
Lakini nilikuwa simshirikishi kila mmoja. Ananiambia Rimba, vile unavyosikia hivyo basi ukaenda kusema wacha nikaangaliwe.
She tells me, Rimba, you are feeling. If you say that, let me go for examination,
Utatoka huko unaona unakufa kesho.
you'll come from there feeling that you'll die tomorrow.
Maana yale utakayoambiwa wewe, utaambiwa tumboni umeoza, utumbo umeoza, haya sijui kumefura nini, lakini amini Mungu wangu, enda ukaombewe, tengeneza mashauri yako.
Because whatever you'll be told, you'll be told that your stomach is rotten, the intestines are rotten. Now there's a swelling somewhere, but I believe in my God. You go and be prayed for. Amend your ways.
Na jahumu nakaa na wahubiri.
I come to here and sit with preachers.
Amen.
Amen.
Na tulikuwa hapa wahubiri, ukija umetoka kule kwa mama mwanzilishi, basi uje umwambie mhubiri, mimi nimetoka kule, mama mwanzilishi amesema uje mniombewe, maana nimeshirikisha mtu kama wewe hatumchunguzi tena.
And we were here preachers. When you come from the founder mother, you come and tell a preacher that I've come from our mother. The founder mother has told me, you pray for me. Such a person, we do not question him anymore.
Hata umeambiwa uje uombe kwa una nini?
That you've been asked to come be prayed for.
Yaani ametoka kwa mwanzilishi alafu wewe umpe maswali mengi tena.
He has come from the founder mother and you question him again.
Huko amefundishwa, ameaminishwa, haya aende ukaombewe.
He has been taught, he has been made to understand.
Tena wewe uanze kumdadishi tena maswali.
Now go for, be prayed for. Then you question him again.
Sikio linapita kichwa. Haleluya.
The ear has surpassed the head.
Nikumwambia wewe mama mwanzilishi amesema uombewe.
The founder mother said, you be prayed for? Yes.
Naamini mtu huyu amefundishwa, ameaminishwa.
I believe this person has been taught and been made to understand.
Simama ndugu.
Stand, brother.
Tayari ni kwamba ameombewa tayari.
He has been prayed for.
Ni mama anamuongoza ajue chain of command ni ipi.
It's the mother guiding him. He's following the chain of command.
Huko huko kanisani.
Right there in the church.
Na roho hiyo ya mama mwanzilishi iko hapa kwa mama.
And that spirit of the founder mother is with our mother here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So tuende wapi?
Kwa hivyo, where should we go?
Ndio unaweza kuvuma hata watu washangaya,
That's why you can do things until people are surprised.
lakini kuvuma kwako Mungu hakuangalii.
But God does not look at that, the fame.
Anaangalia kuvuma kuliko hapa moyoni kwako, imani yako, hakika yako.
He looks at the fame in your heart, the faith, your certainty.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kuomba kwingi ni shaka pia.
Even praying lengthily, it means doubt.
Umeomba hata Mungu amejibu, lakini aseme sasa wana mtu umemuongoza, umemuombea.
You prayed, God has answered. You've guided someone, you've prayed for him.
Tena nasema lakini tena usizidi kuniombea.
And you say that continue praying for me.
Shaka iko hapo.
There is doubt.
Umekaa na yeye lisali moja ni nusu saa, umemuongoza, hata umeomba.
You sat with him for an hour or half an hour, you've guided her. And you've even prayed.
Haya, amani dada, ndugu.
And say, peace, brother.
Amani sana, lakini uendelee kuniombea.
And says, peace, but continue praying for me.
Oh, najua tayari hapa kuna shaka.
I know there is doubt here.
Hakuna kitu kitapatikana.
There is nothing that will be found here.
Nisizidi tena kuomba. Hii tuliomba huamini.
I continue praying. You've not believed in this prayer.
Mpaka yale ya kuzidi ndio yatafanya kazi.
So I have to pray more.
Ikiwa haya tuliomba huku haya huyaamini, basi yale ambayo nitaomba nikiwa huko mbali ndio
If we pray together and you do not believe, so the prayer that I pray while far, will you believe?
najua huyu mtu ana shaka.
I know that this person is doubtful.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ana shaka.
He's doubtful.
Hatapata kitu kwa Mungu.
He will not receive anything from the Lord.
Huyu hakutaka kufanya maombi ya kuzidi ya huko uendako tena uendelee.
One who wants you to continue praying for her even after you've left.
Amen.
Amen.
Ndio tumekuja kukaza nati.
That's why we've come to tighten the nuts.
Na hivyo ndio tumeanza kuzikaza.
And that's how we've started tightening them. We are tightening the nuts. We are tightening them. We continue tightening.
Hallelujah.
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 Shetani yuko macho, halali yeye.
The devil is very much awake. He never slumbers.
Asemi ati wewe ni wa zamani, ati wewe una degree, sijui wewe ni bachelor, hiyo bachelor ni yako.
He does not say that you were saved long time ago, that you have a degree, or you have a bachelor's. The bachelor's is yours.
Shetani haitambui bachelor wa wapi.
The devil does not recognize that.
Bila imani bachelor yako si kitu kwa Mungu.
Without faith, your degree does not matter.
Bachelor ya imani, uwe na degree ya imani, uwe na masters ya imani kwamba Yesu ni Bwana.
A bachelor of faith. You have a degree of faith. You have a master's of faith. That Jesus is the Lord.
Hiyo ndio itakuokoa.
That is what will save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Weza kuwa na bachelor na umejaa uchungu nyumbani mwako
You may have a bachelor's, but you are full of bitterness in your home.
na vita na mke kila siku.
You fight every day.
Kuvumilia hata unyonge wake huwezi.
Being patient with your spouse, you cannot.
Bachelor yako si kitu.
Your bachelor's will not matter.
Huna imani.
You do not have faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani hawezi kukuogopa na bachelor yako.
The devil cannot fear you because of the bachelors.
Anaogopa mtu aaminie Mungu.
He fears someone who fears God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaogopa mtu aaminie Mungu, hata ameambiwa tunawachapa mijeledi hii na fimbo hizi, msinene tena kwa jina la Yesu.
He fears someone who believes in God. Even if he's told that will stripe you with these stripes and rods, you do not say the name of the Lord.
Wakasema sisi hatutaacha kunena tuliyasikia na kuyaona, hatuachi, chapeni.
They said we cannot stop to speak what we heard and what we saw. We cannot stop. You beat us.
Na wakaendelea kunena.
And they continued.
Bachela hiyo ndio Mungu anayetaka.
That is the bachelor's God is after.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama ulienda Ulaya huko.
Even if you went abroad.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kinaitwa imani ndio ngao.
Something called faith is the weapon.
Kwa hivyo tutaenda kumshukuru Mungu wetu,
So we'll thank our God,
Mungu wa mwanzilishi, kwa usalama, kwa amani, kwa kutulinda mpaka tumefika salama, tukiamini hata wale walio nyuma watafika salama, tukiamini tuliomba wingu la amani lifunike Mariaka yote na kila mahali.
God of the founder, for the safety and the peace, for securing us. We have arrived safely. We believe those still on the way will arrive here safely. We believe that the peace will cover everyone.
Liko hapa, liko hapa wingu liko.
The cloud is right here covering.
Tumwambie Bwana asante kwa amani, kwa usalama, kwa mkutano wa amani, kutuokoa na kila lisilofaa.
We tell the Lord thank you for the peace, for the safety, for a peaceful crusade, from saving us from all not worthy.
Tumshukuruni Mungu wetu.
Let's thank our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumemuona na Tumeishi tukimwona akitufunika siku zote.
We've seen him We've lived seeing him covering us all the days.
Tumwambie Bwana asante kwa kuwa pamoja nasi.
Let's tell the Lord, thank you for being together with us.
Nawaomba tusimame.
I request you to stand.
Nawaomba tusimame.
I request you to stand.
Nawaomba tusimame.
I request you to stand. It says, with thanksgiving, pray together with thanksgiving.
Kinasema pamoja na kushukuru, ombeni pamoja na kushukuru. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ombeni pamoja na kushukuru.
You pray together with thanksgiving.
Tumwambie Bwana asante kwa safari za amani, kwa mkutano wa amani, kwa usalama na ulinzi, kutufunika na wingu lako Baba, maana hatukuja kukutenda dhambi, tumekuja kusikia neno lako, kukumbushana yako Bwana, neno lako Bwana.
Let's tell the Lord thank you for the safe travels, for a peaceful crusade, for the safety, for covering us with a cloud of peace. Because we've not come to commit sin, we've come to keep your word, to remind ourselves of your word, your word, Lord.
Asante kwa usalama na ulinzi.
Thank you for the safety and protection.
Amen.
Amen.
Tufunge, tumshukuruni Mungu
Let's thank our God.
kila mmoja kwa kinywa chake. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa usalama na ulinzi. Tunakushukuru Baba Mungu wa missionary kwa usalama na ulinzi. Umetulinda Baba, waliosafiri umewafikisha salama, na walio njiani tunaamini utawafikisha salama. Wingu lako la amani Baba tunaamini liko hapa kutufunika. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, ni asante, tunakushukuru. Asante kwa amani, asante kwa usalama, asante kwa ulinzi. Tumekuja kuabudu wewe Baba, tumekuja kuabudu wewe Mungu wetu. Asante kutufunika na wingu la amani. Asante kutuokoa na kila silofaa. Asante kutuponya na kila sio la kufaa Baba, maana tumekuja kuabudu wewe Baba Mungu wetu, kama ulivyotuamuru Baba. Asante, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Bwana Yesu kwa usalama na ulinzi, kwa usalama na ulinzi, kwa kutufunika na wingu la amani. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa usalama na ulinzi. Asante kutuokoa, asante kutulinda, asante kutupa kusanyiko la amani. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Asante kutangua kila sio ya kufaa. Asante kutuokoa na kila sio la kufaa. Asante kutuponya na kila sio la kufaa. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Maana tumekuja kuabudu wewe Baba, kutimiza agano lako, tusiache kukusanyika pamoja. Ulivyolinda watu wako tangu manabii, naamini huko pamoja nasi, utatulinda na kutuokoa. Utukuzwe Mungu wetu, ni asante. Safari za amani kwa watu wako, kwa wingu la amani umetufunika nalo, kwa usalama na ulinzi, kwa neno lako tunakushukuru Baba. Ni asante Baba, nakushukuru. Ni asante Mungu, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, baba yetu na mama yetu. Asante, ni asante Baba, ni asante Mungu wetu, nakushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho
So I request you to close your eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada yetu ya maombi ya shukurani.
One brother to close the service with a prayer of thanksgiving.
Uliye ndani ya mtumishi wa Mungu Ishmael Mwezombo Rimba, ni pendo la ajabu kutupenda Baba, hata jioni ya leo kutukusanyisha sote mbele ya mtumishi wa Mungu Baba, ili tukaweze kukumbushwa. Tazama Bwana, tangu jana umeendelea kutukumbusha na kutueleza vile ilivyo Bwana, maana tuliingia Bwana tukiwa na roho ya hila. Baba mtakatifu Mungu wetu, leo ni siku ya maombi Bwana, umetukumbusha kwamba tufurahie katika kila jambo Bwana, ili haja zetu zikaweze kukufikia wewe Mungu wa mwanzilishi. Zitakufikiaje na roho ya hila imo ndani mwetu Bwana? Utusamee Mungu wa mwanzilishi, utuokoe ili tukaweze kufunguliwa na kupona katika mkutano huu. Tazama ndugu zetu wapendwa walio barabarani Bwana, wanakuja mbele za mtumishi wako Bwana, wameanza safari, wako barabarani Bwana, walinde kwa maombi ya mtumishi wa Mungu, wafikishe salama salimini. Watakapofika salama, jina lako litainuliwa Bwana, ili siku ya kesho tuweze kuwa pamoja nao pamoja. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wa Mungu, familia mama yetu mwanzilishi, ukailaze Bwana kwa amani, ukailinde usiku na mchana. Mtumishi wa Mungu Bwana, ukazidi kumfinika na kumjaza zaidi kwa ajili ya mkutano ulioko mbele yetu Bwana, ukamtie nguvu wazee wetu wa kanisa, wahubiri Bwana, ukawatie nguvu. Sante Mungu wa mwanzilishi, kule kutenda na kutimiza ni kwa jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante Baba.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu awabariki sana.